Tuendelee kumwombea Doto Mashaka Biteko. Mungu ampe afya njema.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya muda wangu niombe tu kwamba Mungu akubariki sana. Asante sana kwa sababu ya jambo hili, maana unalifanya jambo hili si kwa utukufu wako wala si kwa sababu utupe chakula tule. Unafanya hivi kwa sababu unajua umuhimu wa kumshukuru Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Leo tumekusanyika hapa, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama tawala, viongozi wa kiroho na wananchi kiujumla. Nitumie nafasi hii tu kwa wale wageni wengine kuendelea kusema kwamba wilaya yetu ya Bukombe iko salama. Iko salama, na kwa kweli wananchi wanaendelea kutekeleza wajibu wao wa kila siku katika masuala yao ya kijamii, kwenye familia zao, lakini katika kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Mimi kama kiongozi kwa kweli naridhika sana kwa haya yanayoendelea, na hatua kwa hatua Bukombe yetu itaendelea kusonga mbele. Tunaendelea vizuri katika sekta nyingi. Hapa baadhi ya viongozi wamezungumza habari ya kupeleka wanafunzi tutakapofungua shule zetu za sekondari. Tunaendelea kujivunia kazi kubwa ambazo zinafanywa na walimu wetu wa wilaya ya Bukombe pamoja na sisi wazazi katika kuendelea kuimarisha sekta ya elimu. Ni miaka karibu miwili mfululizo wilaya ya Bukombe inaendelea kushika nafasi ya kwanza kwenye mtihani wa darasa la saba kwenye mkoa wa Geita. Unapofaulisha wanafunzi wengi, maana yake lazima uwe una maandalizi mazuri kwa wanafunzi kwenda kwenye shule za sekondari. Naomba nitumie nafasi hii kusema wazi kwamba kutokana na mshikamano mkubwa ambao unaoendelea, sisi kama kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi tumefanya ziara kata zote kuhakikisha kila mwanafunzi aliyefaulu anakwenda kidato cha kwanza.
Watoto wetu wamefaulu sana, tumekuwa wa kwanza miaka mitatu huu wanne mfululizo. Wilaya hii ndio wilaya inayoongoza mkoa wa Geita. Tukienda kwenye vikao vya mkoani, mimi na mkuu wa wilaya, bahati mbaya yeye mkuu wa wilaya kunenepa alishagoma, hata tukiwa tunasimama tunaonekana watu walioshiba. Kwa sababu heshima hiyo tunaipata kwa sababu tuna umoja. Mimi niwaombe, tunapopokea mwaka 2021 tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuendelee kuthaminiana, lakini muhimu sana tumche Mungu. Tumche Mungu. Kila mtu kwa imani yake tumheshimu Mungu, tuombeane, kila jirani yake amwombee jirani mwenzake. Ukiona kuna jirani yako ana matatizo ya kuume kama yamekupata wewe, ukiona mwenzio amefanikiwa usinune, ufurahi kwa sababu mwenzio amefanikiwa. Wala tusiombeane mabaya, tuombeane mema, tutakiane heri wakati wote. Mtoto wa jirani yako akifaulu vizuri, wa kwako amekuwa wa mwisho, ufurahi kana kwamba wa kwako amekuwa wa kwanza. Kwa kufanya hivyo tutazivuta baraka za Mungu na kila atakayekuja Bukombe atafanikiwa. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana, karibuni sana.